Mujibu wa sampuli zilizopimwa katika maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii tarehe 14 na tarehe 15 Aprili mwaka 2020, Wizara ya Afya nchini inatoa taarifa uwepo wa wagonjwa wapya wa virusi vya COVID-19 29. Kati yao 26 wapo Dar es Salaam, wawili wapo Mwanza na mmoja yupo Kilimanjaro, na wote wanaendelea kupata matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu na wagonjwa bado unaendelea. Hadi hii leo jumla ya watu 88 wamepata virusi vya COVID-19 nchini kutoka 53 tuliopewa taarifa za awali. Ongezeko la wagonjwa linajumuisha wagonjwa wapya sita waliotolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar hii leo tarehe 15 Aprili mwaka 2020. Aidha, waliopona hadi hii leo ni 11. Vifo vinavyotokana na virusi vya korona nchini ni vifo vinne. Serikali inaendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyopatiwa taarifa na elimu kwa njia mbalimbali mara kwa mara. Katika kipindi hiki ni muhimu wananchi kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Aidha, serikali imesisitiza juu ya utoaji wa taarifa za upotoshaji juu ya janga hili, kwani zinaweza kuleta taharuki katika jamii. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.